Katika ibada ya leo tumeambiwa lazima uwe na kipato zaidi ya kimoja. Usiwe na kipato kimoja. Usitegemee sehemu moja, tegemea sehemu tofauti tofauti ambazo zinaweza kukuzalishia kipato. Kwa hiyo ilikuwa ni ibada nzuri, ilikuwa ni ibada iliyojaa upako. Iliyojaa upako kutoka kwa mtumishi wa Mungu kutoka South Africa katika kanisa la Efatha Mwenge. Kwa hiyo siku ya leo tumemwona Mungu akifanya. Na nikukaribishe sana sana katika kanisa la Efatha Mwenge. Kwa vitu vingi utajifunza kutoka kwake. Kuna vitu vingi utabarikiwa kutoka kwake. Kwa leo tumejifunza haya na naamini yatafanyika baraka katika maisha yako, yatafanyika baraka katika kila jambo unalolifanya. Niko Mwenge hapa sasa, naelekea Mlimani City angalau kupunga upepo na kutafakari yale yote ambayo nimejifunza kupitia ibada ya leo. Tusitegemee kitu kimoja katika kujipatia kipato. Kwa hiyo lazima uwe na miradi tofauti tofauti na biashara tofauti ambazo unazifanya, na hiyo itakusaidia wewe kwa ajili ya kujipatia kipato, na hicho kipato kitakusaidia katika maisha yako. Sasa kwa tumejifunza hilo neno na mimi litakusaidia wewe na litakusaidia na watu wengine. Kwa kitu cha msingi ni kwamba usidharau kazi. Kazi unayofanya usidharau. Mungu amekujalia kuwa na kazi, iheshimu hiyo kazi yako, ifanyie kazi. Kuna Mungu atakutoa na kupitia hicho kitu ambacho unakifanya, Bwana anaweza akakutoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hiyo pesa ndogo ambayo unayo unatakiwa kuifanyia kazi. Hiyo pesa ndogo ulionayo unatakiwa kuitumia kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo tumeambiwa kabisa usidharau kazi, usidharau kazi hata siku moja. Kitu unachokipata kidogo kitendee kazi kwa asilimia zote. Niko katika eneo hili la Mwenge, ninaamini utabarikiwa sana ujumbe. Kuna vitu vingi utajifunza kupitia huduma ya Efatha Mwenge. Kuna mambo mengi utajifunza kupitia huduma ya Efatha Mwenge. Mungu akubariki sana. Niko hapa na ninaamini kwamba umebarikiwa na ibada ya Jumapili. Endelea kufuatilia katika social media za Efatha. Kuna vitu vingi utajifunza na Bwana atafanya njia pasipo na njia katika maisha yako. Cha msingi, mtegemee Mungu na hicho unachokifanya kiweke asilimia zote. Usifanye nusu nusu. Hata kama ni mtaji wako ni mdogo au mtaji wako mkubwa, ifanyie kazi na Bwana atafanya kazi. Mungu amekupa neema ya kuwa na nafasi ambayo unaifanyia. Mungu amekupa neema ya kufanya hiyo biashara ambayo unaifanya. Kwa hiyo hicho unachokifanya kipe asilimia zote. Kifanyie kwa asilimia zote. Na pia ametuambia kwamba lazima uipende hiyo kazi ambayo unaifanya. Usitegemee kwamba kile unachokifanya, lazima uheshimu hiyo kazi unaifanya, na lazima uipende hiyo kazi, na lazima uheshimu kila kitu ambacho Mungu amekubariki nacho. Kwa hiyo somo lilikuwa ni somo zuri sana kwamba watu tufanye kazi kwa bidii, usitegemee kitu kimoja, usitegemee katika kuingiza kipato ukategemea kitu kimoja, usitegemee biashara moja. Ukitegemea biashara moja huwezi kutoboa. Kwa hiyo inatakiwa uwe na kufanya biashara tofauti tofauti, haijalishi ni biashara aina gani. Na pia tuondoe ile aibu ya kuona aibu pale tunapofanya hizo kazi zetu. Aibu isiwepo katika kila kazi unayofanya au katika maamuzi unayofanya. Kwa kazi ni muhimu sana. Ijali kazi kwa sababu inaweza kukusaidia wewe kutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni somo ambalo tumefundishwa siku ya leo. Ninaamini hilo somo limekubariki na ninaamini kupitia hilo somo utaenda kubadilika katika maisha yako. Mungu akubariki sana, endelea kufuatilia Ruma Africa 4 Nations. Niko maeneo ya Mwenge haya, niko maeneo ya Mwenge. Kuna vitu vingi utajifunza kupitia hii Ruma Africa 4 Nations. Kwa kitu cha msingi ni kufanya kazi, usichague kazi. Kazi yoyote wewe ifanye. Haijalishi ni kazi ndogo au ni kazi kubwa. Yawezekana wewe unachoma mahindi mtaani. Yawezekana wewe unakaanga bagia mtaani. Hiyo kazi iheshimu na hiyo kazi ifanyie kazi. Hiyo kazi iheshimu na ufanye kwa bidii. Ujitume katika kufanya kazi na Mungu atakubariki katika maisha yako. Usitegemee chanzo kimoja tu cha kazi, yani kutegemea labda biashara fulani. Na pia tumeambiwa kwamba tunatakiwa tusitegemee sana ajira. Jaribu kujiajiri mwenyewe, pambana ujiajiri mwenyewe na Mungu akubariki sana. Niko maeneo ya Mwenge hapa, naelekea Mlimani City na Mungu atakubariki sana. Pambana ili mradi unaweza kufanikisha yale malengo ambayo unayataka. Yeah, street, street, street. The street. Street, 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 street. Yes, niko maeneo haya mtaani kabisa. Yes, tuko Mlimani City hapa, ninatoka naelekea sehemu zingine. Kwa cha kufanya